Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wapenzi watazamaji watukufu wa Zanzibar Cable Television, awali ya yote assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kusalimieni kwa salamu njema kwa maamkizi ya Kiislamu, tunakukaribisheni katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na inshallah Ta'ala kama tunavyofahamu na kama tunavyojua kwamba tunawakaribisha wageni wetu mbalimbali. Leo kwa uwezo wake Allah tumebahatika, alhamdulillah, tumebahatika kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpata mgeni Sheikh wetu haya anaitwa Sheikh Abdul Latif As-Sayyid Abdul Latif kutoka nchini Misri. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu tutakuwa pamoja naye katika kudadavua na katika kudurusu pamoja naye na pamoja kupeana faida kwa sote, ili nasi pia tupate kuelimika kutoka kwa mashekhe wetu hawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi. Awali ya yote kwanza, wapenzi watazamaji wetu, kabla ya kujuzeni na kukufahamisheni anwani ambayo tutakuwa nayo leo inshallah taala, ambayo tutakwenda nayo, basi nitapenda kumkaribisha mgeni wetu mtukufu akusalimieni. Akisha kukusalimieni, basi hapo sasa tutakutajieni ile anwani yetu, yani maudhui ambayo tutakwenda nayo usiku wetu wa leo. Kisha tutaanza kwa kumuuliza shekhe wetu ili inshallah taala faida tu ienee kwetu pamoja nanyi pia watazamaji wetu watukufu. Sheikhuna Alkarim, awala kulli shay'in nurahibu bikum fi hadha barnamaj wa natlubu minkum an tusallimu ala ikhwanina almushahidina alkiram.
بارك الله فيكم. بارك الله فيكم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها المشاهدون الكرام، نحييكم بتحية الإسلام، تحية الإسلام السلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba yenu watazamaji wetu watukufu, huyu ni shekhe wetu Sheikh Abdul Latif Sayyid Abdul Latif amekusalimieni. Baada ya kutusalimia na tayari tumeshajua uwepo wake, basi moja kwa moja tutaanza, tutakutangulizieni kwanza tujue mada yetu. Mada gani ambayo tutakwenda nayo leo? Leo wasikilizaji wetu, watazamaji wetu, maudhui ambayo tutakwenda nayo ni al-afu qimatul insania wa sifa min sifati ahli al-iman. Hii ndio topic yetu, ndio mada yetu ya leo hii, kwamba kusamehe ni katika thamani kabisa au ni katika daraja ya juu ya binadamu, yani cheo cha binadamu, thamani ya binadamu, utukufu wa binadamu, basi unakuwa upo katika kusamehe kwake, upo katika kusamehe kwake. Lakini vile vile hii kusamehe hii ni katika sifa miongoni mwa sifa za watu wa imani, maana yake ni sifa za waumini. Mtu kwa msamehevu ni moja miongoni mwa sifa za mtu mwenye imani. Hii ndio maudhui yetu ambayo tunakwenda nayo. Tuanze kutaka kujua kwanza hii al-afu nini makusudio yake, maana yake nini hii al-afu? Hili ndio swala ambalo tutamtupia hapa shekhe wetu, tutamuuliza shekhe wetu ili inshallah taala tupate faida. شيخنا الكريم، أول كل شيء بعد أن قدمنا الموضوع الذي نحن بصدده اليوم إن شاء الله تعالى، نريد منكم أولا أن تخبرنا وأن تعرف لنا العفو، ما المقصود بالعفو؟
مرحبا. إن شاء الله.
تمام.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله جميعا من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، ثم أما بعد. أولا، العفو هو ترك المؤاخذة بالذنب. العفو هو ترك المؤاخذة بالذنب. وكثيرا ما اقترن العفو بالصفح في القرآن الكريم. قال الله سبحانه وتعالى: فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين.
لماذا اقترن العفو بالصفح في القرآن الكريم وما الفرق بينهما؟ العفو كما قلنا ترك المؤاخذة بالذنب، والصفح هو إزالة هذا الأثر من النفس. إذن إذا أساء إليك إنسان فعفوت عنه وتركته ولم تعاقبه فهكذا أنت عفوت. أما إذا كان هناك أثر في نفسك وفي قلبك نحو هذا الرجل فأنت عفوت ولم تصفح، فإذا أزلت هذا الأثر من قلبك ونفسك فقد صفحت. وهناك منزلة أفضل، قال الله سبحانه وتعالى: إن الله يحب المحسنين، وهو أن تحسن إلى من أساء إليك. بارك الله.
Jazakallah khair. Wapenzi wa tazamaji watukufu, Sheikh wetu ameanza kututafsiria maana ya afu. Maana yake ameanza kutuletea maana ya afu. Maana yake tulimtaka atufahamishe na tueleze maana ya alafu. Anatuambia kwamba afu maana yake ni kwa lugha yetu Kiswahili ni kusamehe, ni kusamehe. Ndio akaleta taarifu kwa kutuambia kwamba ni kuacha kupatiliza kwa kosa mtu alilofanya. Yaani mtu akafanya kosa, halafu kwa kosa lile alilofanya maana yake atastahiki kuadhibiwa au atastahiki kuchukuliwa hatua. Kwa hivyo kule kutokumpatiliza au kule kutokumchukulia hatua kwa lile kosa alilofanya, maana yake huyu atakuwa amesamehewa. Hii ndio maana ya afu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitaja jambo hili kwamba ni katika jambo lililokuwa tukufu na jambo lililokuwa bora. Ndio akamwambia mtume wake basi wasamehe, wasamehe. Lakini vile vile shekhe akasherehesha hapa kufafanua tofauti inayopatikana baina ya alafu wa safh. Baina ya alafu wa safhu, katofautisha baina yake kwamba ni daraja, maana yake ni alafu ni ndogo zaidi, maana yake asafu inakuwa ni daraja yake ni kubwa zaidi, lakini zote zinarudi katika kusamehe. Maana yake mtu labda amemkosea mtu, maana yake kamfanyia kosa, baadaye yule mtu akawa hajachukulia hatua lile alilofanyiwa, maana yake amelisamehe, na ni katika daraja bora zilizokuwa kubwa kabisa. Na aya za Qur'ani kama alivyozisoma Sheikh hapa kwamba Allah alimwambia mtume wake kwamba awasamehe. Ni katika mambo yaliyokuwa matukufu, ambazo sifa ambazo hizi Muislamu anatakiwa kujipamba nazo. Tafadhali Sheikh.
Barakallahu fik ya Sheikh.
Wa fikum.
Barakallahu fik.
Amin wa fikum.
Nantaqil.
Tamam.
أما عن منزلة العفو، فالعفو له منزلة كبيرة في الإسلام، لذلك أمرنا الله سبحانه وتعالى في كثير من الآيات في القرآن الكريم بهذه الصفة. قال الله سبحانه وتعالى في سورة التغابن: بسم الله الرحمن الرحيم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. والعفو له منزلة كبيرة في الإسلام، فالعفو من صفات الله سبحانه وتعالى ومن أسمائه الحسنى. قال الله سبحانه وتعالى في سورة النساء: إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. كذلك العفو من صفات النبي صلى الله عليه وسلم. سئل سيدنا عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن صفة النبي صلى الله عليه وسلم في التوراة، قال: إنه لموصوف في التوراة ببعض صفته في القرآن: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وحرزا للأميين، أنت عبدي ورسولي سميتك المتوكل، ليس بفظ ولا غليظ ولا سخاب في الأسواق، ولا يجزي بالسيئة السيئة ولكن يعفو ويصفح. بارك الله.
بارك الله فيكم، جزاك الله خير. Sheikh hafidhahullah taala, Sheikh Abdul Latif, As-Sayyid Abdul Latif, baada ya kutufahamisha maana ya alafu, moja kwa moja ametuendeleza mbele. Maana yake tumemuuliza swala la kutuletea maana ya afu, lakini Baada ya kumaliza hapo akafuatisha chingine ambacho kina mfungamano mkubwa na hii maana ya afu. Kitu gani? Nacho ni daraja, manzila ya nini? Manzila ya afu, ya kusamehe. Maana yake ile daraja ambayo mtu ataipata pale ambapo atasifika na hii sifa ya afu, au ni nafasi yake katika Uislamu huu kusamehe, je, ina nafasi gani? Ndiyo shekhe ambayo ametuelezea hapa katika maelezo yake ambayo amekuja nayo. Kiujumla ni katika sifa ambayo tukufu kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisifu katika Qur'ani sifa hii, lakini vile vile Allah Subhanahu Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa pia naye anasifika na sifa hii ya kusamehe. Ndio imesimuliwa katika baadhi ya zile sifa ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama amesifiwa katika vitabu vilivyotangulia. Maana yake kama tunavyofahamu kwamba katika vitabu vya Ahlul Kitab hawa Mayahudi na Manasara, maana yake ndani yake kuna sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa katika sifa zake ambazo ametajwa ndani ya vitabu hivi ambavyo wenyewe wanaficha kwa kule kufanya ukiburi na hasadi kutokumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika sifa ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametajwa kwa sifa hizo ndani ya vitabu vyao, maana yake alikuwa ana sifa hii ya kufanya nini? Alikuwa ana sifa hii ya kusamehe. Alikuwa anasifika na sifa ya kusamehe. Maana yake huyo mtume ambaye atakuwa ni mtume wa mwisho huyo, basi katika sifa zake atakazokuwa nazo ni msamehevu. Na sifa hii kama ilivyo katika vitabu vyao, basi naye Mtume salama alikuwa akisifika nayo vile vile. Kwa maana yake hii ni sifa tukufu kabisa na cheo chake ni cha juu, kwa sababu ni sifa ambayo alikuwa akipambika nayo Bwana wetu Muhammad sallallahu wasalamuhu alayhi. Ndio akataja katika sifa zake nyingine kwamba alikuwa si msengenyaji, alikuwa si mramba kisogo, alikuwa si mwenye kutukana tukana watu masokoni, alikuwa yani, hizi ni katika sifa za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini miongoni mwa hizo ni hii ambayo tunaizungumza katika mada yetu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni msamehevu. Naam. Sheikhuna al-Karim, tamam.
ولما كذلك العفو له منزلة كبيرة في الإسلام.
Naam.
فعندما سئلت السيدة عائشة عن صفات النبي صلى الله عليه وسلم وعن أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم، قالت: ما كان فاحشا ولا متفحشا ولا يجزي بالسيئة السيئة ولكن يعفو ويغفر. وعندما نزل الله قول الله سبحانه وتعالى على النبي صلى الله عليه وسلم في سورة الأعراف: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين، سأل النبي صلى الله عليه وسلم سيدنا جبريل عن معنى هذه الآية فقال: حتى أسأل الله. ثم بعد ذلك نزل سيدنا جبريل على النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا رسول الله، إن الله سبحانه وتعالى يقول لك عن معنى هذه الآية: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين، أن تصل من قطعك، وأن تعطي من حرمك، وأن تعفو عن من ظلمك. هذه منزلة كبيرة، هذا أمر من الله سبحانه وتعالى ووصية من الله سبحانه وتعالى لنبيه. إذن الله وصى نبيه بهذه الصفة، إذن هذه الصفة لها منزلة كبيرة، فهي من صفات الأنبياء. سيدنا يوسف عندما أساء إليه إخوته في نهاية القصة، في نهاية السورة، عندما جاء إخوة يوسف إليه وطلبوا منه العفو، قال: لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. فالعفو له منزلة، وهو وصية من الله سبحانه وتعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيك.
Shukran wa barakallahu fikum. Wapenzi watazamaji wetu watukufu wa Zanzibar Cable Television, Sheikh wetu bado anaendelea katika kututajia Nafasi au daraja au cheo cha hii alafu katika Uislamu. Akatuambia shekhe wetu kwamba hii afu, huku kusamehe ni katika tabia zilizokuwa nzuri, na Uislamu unazingatia ni katika tabia zilizokuwa tukufu kabisa kabisa. Ndio Bibi Aisha radhiallahu anha anatusimulia katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa fahisha, maana hakuwa muovu. Wala hakuwa muovu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuwa muovu wala hakuwa mchafu wala hakuwa mwenye kufanya mambo mabaya kabisa. Lakini vile vile alikuwa halipi uovu kwa uovu. Alikuwa halipi uovu kwa uovu. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maana yake alikuwa anasamehe. Maana yake kafanyiwa uovu, yeye ule uovu aliofanyiwa naye halipi kwa uovu ule kama ule ambao amefanyiwa. Maana yake zamani wale Waarabu walikuwa wana msemo wao wenyewe. Walikuwa wanasema asitokezee yoyote kati yetu akatufanyia vitendo visivyokuwa sivyo, kwa sababu akitufanyia hivyo sisi tutamfanyia kile ambacho sivyo zaidi. Manake yeye kaja labda akatuibia mbuzi wetu mmoja au kondoo wetu mmoja, basi sisi tutaenda katika kabila lake tutaenda kuiba zizi zima. Kaja akachoma kibanda chetu kimoja, sisi tutaenda kuchoma mji mzima. Maana yake walikuwa ni katika maneno yao wakisema. Lakini Mtume sana akaja akaibadilisha tabia hii kwa hizi tabia ambazo zikajipamba nazo, na ndio tabia hii ya kusamehe. Ndio hapa Bibi Aisha radhiallahu anha ndio anatuambia kwamba alikuwa halipi ovu kwa ovu. Maana yake ikafanyiwa ovu halipi kwa lile ovu, bali anafanya nini? Anasamehe. Hii ndio ilikuwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini vile vile, wapenzi watazamaji wetu, katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia mtume wake kwamba samehe, khudhil afwa, maana yake samehe, waamuru bil urfi, na uamrishe mema, uamrishe mazuri, waaridh anil jahilin, na wale watu wajinga uwapuuze, watu wajinga uwapuuze. Basi ilipoteremka aya hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Malaika Jibril alayhi salam, akamuuliza kwamba nini makusudio ya aya hii? Jibril alayhi salam naye akasema hapana, mimi haya sijui, kwamba mpaka nikamuulize Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Jibril alayhi salam akaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaenda akamuuliza. Baadaye akaja na jawabu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia maana ya aya hii, maana yake khudhil afwa, samehe. Maana ya aya hii makusudio yake antasila man qata'aka, maana yake umuunge yule ambaye amekukata. Maana yake mtu kakukata, wewe umuunge. Mtu aje kukusemesha, wewe msemeshe. Mtu kakufanyia yaliyokuwa sio, maana yake anakutenga, basi wewe hutakiwi umtenge. Hii inakuja katika mazingira yetu ya kila pahala, katika hatua zetu za kijamii au hatua zetu za kifamilia au katika hatua zetu za kikazi, katika kila sehemu zetu. Maana yake ikitokea sintofahamu, basi ikitokea mahala yule mmoja akiwakata wenzake, basi tunatakiwa sisi wengine tuwafanyeje? Tunatakiwa tuwaunge. Ndio hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anaambiwa na malaika Jibril, maana yake antasila man qata'aka, maana yake umuunge yule ambaye amekufanya nini, aliyekukata. Hii ni katika kusamehe. Kwa hivyo katika familia tena huko watu wasikatane, kwa sababu akitokea mtu mmoja akimkata mwenzake asiseme bwana we na mimi kanikata mara moja na nitamkata mara 100. Itakuwa ndio ile ile katika enzi za ujahili. Hapo tunatakiwa turudi katika huu Uislamu wetu kwamba mtu akikukata wewe hutakiwi umkate, bali unatakiwa umfanyeje? Umuunge. Hii ndio maana ya khudhil afwa. Lakini vile vile akaendelea watu'ti man haramaka, vile vile umpe aliyekunyima. Kama kuna mtu kakunyima kitu, basi wewe unatakiwa umpe. Maana yake usimfanyie kwa kufanyia wewe roho mbaya, usimfanyie yeye roho mbaya. Maana yake wewe unatakiwa uwe na tabia nzuri na tabia njema. Maana yake wewe hapo ndio unatakiwa umpe aliyekunyima. Lakini vile vile watafu man dhalamaka, umsamehe yule aliyekudhulumu. Hapa kwenye nukta yetu kwamba mtu kakudhulumu, wewe unatakiwa umfanyeje? Unatakiwa umsamehe. Ndio sifa hii ambayo iliyokuwa nzuri ambayo tunafundishwa katika Qur'ani, katika aya yetu hii yenye kusema khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid anil jahilina. Maanake umsamehe yule ambaye amekudhulumu. Lakini vile vile tukiacha aya hii, tukija katika kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam.
Tutakuta katika mwisho mwisho kule Nabii Yusuf alayhi salam, kama tunavyofahamu yaliyomtokezea, kadhulumiwa maana yake kwa wingi tu. Kadhulumiwa kwa kuingizwa kwenye kisima, hali ya kuwa maskini ya Mungu ni mtoto, hajui kitu, bado mdogo, lakini wameenda kumchomekeza katika kisima, hawajaogopa chochote kile, wao wamemsukuma tuko. Lakini vile vile kama hiyo haitoshi, alikuwa akiishi katika nyumba, basi yule mwanamke kayafanya yule yafanye, hatimaye akaenda akasokomezwa huko korokoroni, maana akaenda akasokomezwa gerezani moja kwa moja, pasina haki, pasina kosa lolote. Lakini haya yote Nabii Yusuf alayhi salam, mwisho wa siku, kama alivyotaja Shekhi kwamba mwisho wa sura zile, mwisho wa sura maana yake asema la tathriba alaykumul yawm, anawaambia wale watu ndugu zake wale ndugu zake waliotoka walikokuwa baada ya kuja zao huku Misri kwa ajili ya kutafuta chakula na vinginevyo. Nabii Yusuf akawajua, alipowafahamu na tayari wameshaitwa na baba zake na nani zake wale, basi akawaambia hakuna leo, hakuna kulaumiwa kwenu leo. Manake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe. Kwa hivyo naye Nabii Yusuf alayhi salam hapa akasamehe. Hii ndio sifa tunaizungumza hapa ya nini? Ya afu, manake sifa ya kusamehe. Ni katika sifa njema hii. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipambika na sifa hii, na Nabii Yusuf hapa alayhi salam pia naye pia alikuwa akipambika katika sifa hii. Naam, Sheikh al-Karim.
فهو وصية الله سبحانه وتعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم.
صلى الله عليه وسلم.
كذلك وصى النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه بهذه الصفة. سيدنا عقبة بن عامر رضي الله عنه وأرضاه قال: قابلت النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا عقبة، صل من قطعك وأعط من حرمك واعف عمن ظلمك. فالعفو أيضا من صفات المؤمنين المتقين الذين يريدون عفو الله سبحانه وتعالى، ويريدون رضوان الله سبحانه وتعالى، ويريدون جنة الله سبحانه وتعالى. لذلك قال ربنا سبحانه وتعالى في سورة آل عمران: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. ثم بعد ذلك بين ربنا سبحانه وتعالى صفات المتقين. من هم المتقون؟ جاء هذا البيان للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. ثم في آخر الآية قال: والله يحب المحسنين. فهذه دعوة إلى الإحسان. كيف تحسن؟ أن تعفو عمن ظلمك، أن تعفو، أن تصل من قطعك، أن تعطي من حرمك. هذا عفو، فأنت تجاوزت عن إساءة المسيء. وفي آخر الآية قال: والله يحب المحسنين، أي إذا أردت أن تكون في منزلة عالية فأحسن إلى من أساء إليك. بارك الله فيك.
وفيكم. Sheikh hafidhahullahu taala, Sheikh Abdul Latif As-Sayyid Abdul Latif akiendelea katika kututajia hii nafasi ya kusamehe, nafasi ya kusamehe katika Uislamu. Anatutajia kwamba, anatuambia kwamba hii kusamehe ni katika sifa nzuri, ni katika sifa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewahusia waumini, lakini vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia Waislamu. Vile vile hakuacha au hakuwa nyuma katika kuwahusia masahaba zake radhiallahu anhum katika kushikamana na hii sifa ya, katika kushikamana na sifa hii ya kusamehe. Kama tunavyoona wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sahaba wake mtukufu huyu Uqba radhiallahu anhu, alimuhusia kwa kumwambia kwamba ewe Uqba, unatakiwa umuunge yule ambaye anakukata. Yule ambaye anakukata unatakiwa umuunge. Lakini vile vile anayekunyima pia unatakiwa umpe. Lakini vile vile umsamehe yule anayekudhulumu. Kwa hivyo huu wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam amempa sahaba wake nani? Huyu Al-Uqba radhiyallahu anhu. Kwa hivyo tunaona hapa katika wasia wa Mtume kwa masahaba, maana yake ndio tunahusiwa na sisi pia Waislamu hapa kwamba tunatakiwa tushikamane na hii sifa njema, sifa ya kusamehe. Na hii sifa ya kusamehe ni katika sifa tukufu kabisa, na katika sifa njema kabisa, ni katika sifa ambayo Itakuwa ni sababu ya Waislamu kuingizwa katika pepo. Maanake sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuingiza katika pepo yake tukufu ni miongoni mwa sababu zake ni hii Muislamu kujipamba na hii sifa ya kunini, na kujipamba na sifa hii ya na sifa ya kusamehe. Ndio katika aya Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia kule katika ile suratu Al-Imran alipotaja kwamba watakaoingizwa, yani akataja nini, wasari'u ila maghfiratin min rabbika jannatin arduha ka'ardi samawati wal ard, maana yake kimbilieni katika yale mambo ambayo yatakupatisheni msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mambo ambayo yatakupatisheni kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pepo ambayo ni pana kabisa, pepo ambayo ni pana. Mwisho wa aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba pepo hii wameandaliwa nani? Uiddat lilmuttaqin. Maana pepo hii wameandaliwa wacha Mungu. Haya, au wacha Mungu ndio wepi? Allah Subhanahu akaanza mbele, aya mbele inayofuata kutaja baadhi ya sifa ambazo wanashikamana nazo hawa wacha Mungu wenyewe. Ndio akataja ambao wanatoa kwa siri au wanatoa katika hali ya kawaida, maana katika hali ya furaha, lakini vile vile labda katika hali ambayo sio ya furaha pia wanatoa, lakini vile vile wanahifadhi au walkadhimina alghaidh, maana yake zile hasira zao zile wanakuwa wanazizuia, hawazipatilizi. Maana yake sio mtu akikasirika basi anachukua chochote kilichopo mbele yake anavunja, au chochote kilicho mbele yake anampiga nacho mtu tu kwa hasira zake. Waumini ambao wameandaliwa na pepo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wameandaliwa pepo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanakuwa wanafanya nini? Wanahifadhi, wanakuwa wanazuia nini? Zile hasira, wanazuia hasira zao. Maana yake haziwafanyi wakahajielewi mpaka wakafanya mambo ambayo baada ya kutulia hasira wanaanza kujuta. Kwa hivyo walkadhimina alghaidh, katika sifa za waumini. Lakini ikaendelea pia walafina aninnas, ikasema haya kwamba na wenye kuwasamehe watu, na wenye kuwasamehe, na wenye kuwasamehe watu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja sifa za waumini ambao wataingizwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika sifa zao waumini hawa ni kazi yao pia wanakuwa ni wenye kuwasamehe, ni wenye kuwasamehe watu. Tena mwisho wa aya zikamaliza kwamba na Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda nani? Anawapenda almuhsinina, wenye kufanya wema, wenye kufanya ihsan. Maana yake hii sifa ya afu, maana yake mtu kusamehe, maana yake inamfanya mtu aingie katika hii sifa ya wema. Maana yake mtu ambaye atajipamba na sifa ya ihsani, yani atajipamba na sifa hii ya kusamehe, basi mtu huyu atazingatiwa au ataingia naye mwenyewe katika sifa njema kabisa, ambaye atakuwa yeye ni mtu aliyekuwa mwema katika dunia hii. Yani, tamam, tamam inshallah.
هذا كان طوافا حول العفو ومنزلة العفو في الإسلام.
في manzilat tamam inshallah.
بارك الله، بارك الله فيك.
Barakallahu fikum. Amin. Wapenzi watazamaji watukufu wa Zanzibar Cable Television, tukiwa katika mwendelezo wa kipindi chetu hiki. Sheikh wetu Allah amhifadhi Sheikh Abdul Latif, As-Sayyid Abdul Latif, ametuelezea hapa maana ya afu, vile vile yani maana ya kusamehe, lakini vile vile akaja akatuelezea ni nafasi au daraja au cheo cha hii kusamehe. Ina cheo gani kusamehe? Tumeona kwamba ni katika jambo lililokuwa zuri na ni jambo lililokuwa bora kabisa kabisa. Sasa wasikilizaji wetu, watazamaji wetu watukufu, moja kwa moja tufuatane pamoja nanyi katika kumuuliza Sheikh wetu jambo jingine ambalo litatupa faida kwa sote kwa pamoja. Tumuulizeni swala letu ambalo linahusiana na mifano ya kusamehe. Tumuulizeni atupe mifano, labda mifano miwili mitatu katika historia au katika visa mbalimbali au katika waja wema waliotangulia, tuone namna gani hii kusamehe ilipatikana katika sehemu hizo, ili iwe ni mazingatio kwetu sie pia, na iwe hamasa kwetu katika kushikamana na sifa hii, na tuone kwamba jambo hili la kusamehe si kana kwamba ndio sie wa mwanzo kulianza. Hapana, wametutangulia kabla yetu waliokuwa wengi kujipamba na sifa hii. Maana yake mtu asije akasema kwamba sifa hii mtu hawezi kujipamba nayo. Maana yake wameshatutangulia waliojipamba nayo, kwa hivyo na sisi tunaweza tukajipamba nayo. Kwa hivyo tumuulize tupate hii mifano inshallah taala, ili sikafikia mahala mtu asije akakwazwa akafanywa kosa hilo akaombwa msamaha na dunia nzima, kila mtu anamwomba msamaha, lakini bado kang'ang'ana vile vile, anasema hapa atashuke nani, mimi siwezi kumsamehe mtu huyu. La ilaha illa Allah.
Kwa hivyo tuone mifano inshallah, halafu tena itakuwa ni hamasa kwetu na itakuwa ni shajihisho kwetu na sisi wakitukosea binadamu wenzetu, wakituomba msamaha, hata kama kwamba hajatuomba msamaha tuwasamehe, ili tuingie katika daraja hii zilizokuwa bora hizi, daraja na daraja zilizokuwa njema kabisa kabisa. Naam, Sheikhuna al-Karim, alana nuridu minkum an tuwaddiha lana au tadhkur lana ba'd namadhij lihadha al-afw.
نعم.
Barakallahu fikum.
لقد ضرب النبي صلى الله عليه وسلم أروع الأمثلة للعفو.
صلى الله عليه وسلم
عندما أوذي النبي صلى الله عليه وسلم من أهل مكة إيذاء شديدا وذهب إلى الطائف عله يجد فيهم الخير ويقبل هذه الدعوة، دعوة النبي صلى الله عليه وسلم، ولكنهم قابلوه بالإساءة، بل تجاوزوا في حقه صلى الله عليه وسلم، فسلطوا عليه الصبيان والسفهاء
صلى الله عليه وسلم، لا إله إلا الله،
وألقوا عليه الحجارة صلى الله عليه وسلم حتى سال الدم من قدم النبي صلى الله عليه وسلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: فخرجت وأنا مهموم على وجهي ولم أستفق إلا وأنا بقرن الثعالب، وهي منطقة بين مكة والطائف.
صلى الله عليه وسلم،
يقول النبي صلى الله عليه وسلم: فإذا بسحابة قد أظلتني وفيها جبريل، وقال: يا رسول الله، إن الله سبحانه وتعالى قد سمع ما قاله قومك لك، وأرسل معي ملك الجبال فمره بما شئت. فقال ملك الجبال: السلام عليك يا رسول الله، إن الله سبحانه وتعالى أرسلني إليك فمرني بما شئت، فإن شئت أطبقت عليهم الأخشبين، وهما جبلان إذا أطبقا هلك القوم جميعا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الموقف العصيب بعدما أوذي وسال الدم من قدمه الشريف، يظهر هنا عفوه صلى الله عليه وسلم ويقول: عسى الله أن يخرج من أصلابهم من يقول لا إله إلا الله، وعفى عنهم النبي صلى الله عليه وسلم.
صلى الله عليه وسلم.
بارك الله.
Tamam, shukran. Wapenzi watazamaji watukufu wa Zanzibar Cable Television, Sheikh wetu hafidhahullahu taala Sheikh Abdul Latif, As-Sayyid Abdul Latif anatutajia hii mifano, la ilaha illallah, mifano mizito mizito sana kabisa kabisa, ya wale ambao wameshikamana na hii kusamehe, wale ambao wameshikamana na hii kusamehe. Na mfano mmoja wa kwanza ambao ameanza nao, ameanza katika nafasi ya juu kabisa, ambayo katika cheo kikubwa na kitukufu ambacho alikuwa nacho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mfano ni yeye Rasulullah kwanza. Tumeona katika maelezo yake Sheikh aliyoyataja mwanzo kwamba katika sifa ambazo Rasulullah akisifika nazo katika vitabu vya waliopewa vitabu kwamba alikuwa anasifika na sifa ya kusamehe, sifa ya afu. Hapa sasa katika namadhij, yani katika mifano ya watu waliosamehe, basi yeye tunamkuta ndo wa mwanzo. Kwa hivyo Rasulullah ile sifa yake ambayo kapambika nayo tunaiona kivitendo sasa hivi hapa. Ndio anatuambia Sheikh kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliudhiwa kusiko na mfano, aliudhiwa kuliko kuwa hakuna kipimo, hakuna kikomo, kusiko na kiasi. Maana yake alikuwa anafanyiwa inadi hasa kusudi. Hawa ndio walikuwa wakimfanyia. Nani walikuwa wakimfanyia? Makureishi, wale washirikina wale wa pale Maka walikuwa wakimfanyia inadi iliyokuwa kubwa na inda, la ilaha illallah, mpaka ikafikia mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam akauhama, akauondoka mji wake, alikuwa anaupenda ule mji. Akasema huenda nikienda huko ninakokwenda nikapata nafuu, nikapata afadhali, na hili ninalolilingania huenda wakalikubali na wakalisikia, wakaingia pamoja nami. Kwa hivyo Rasulullah akaondoka pale katika mji wa Maka kwa muda, kutokana na maudhi yalivyokuwa mengi na yaliyo makubwa kwa watu wake. Aina mbalimbali ya maudhi ambayo yako wazi na yanafahamika. Maana ilifikia mahala alikuwa anamwekea mpaka yale matumbo ya ngamia, anasujudu matumbo ya ngamia wanamwekea.
La ilaha illallah. Wanampiga, maana yake wanamtupia michanga katika uso wake, wanamtukana, yani alimradi kila ambacho hakiwezi kufikirika kama binadamu atafanyiwa, basi wao walikuwa wakimfanyia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama linavyodhihiri hili katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume baada ya kuyaona yote haya, na kama tulivyoona kule, baada ya kuondoka ami yake yule, akuondoka Bibi Khadija, akaona hebu nielekee zangu Taif. Akaelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam la Taif kwa ajili ya kuchukua hatua za kulingania dini pamoja na kuufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kufika Taif akaanza kulingania, akaenda kwa wale wakuu wa lile eneo. Kufika katika sehemu ile akawalingania katika ile dini ambayo amekuja nayo, lakini wote wakakataa kata kata. Basi akawaambiwa kwamba nyinyi hamtaki kuingia kwenye hili, basi niachieni na ficheni uwepo wangu hapa kwa Makureish, msipeleke habari kwamba nipo. Na hili pia hawajakubali. Walichokifanya, wakawatafuta wendawazimu wao, wakawatafuta watumwa wao, wakawatafuta watoto wao wasiojua kitu, maanake wasio na akili wale, wakawatafuta wakamtomaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kufukuzwa, Mtume salama akaanza kunadiwa njiani, Mtume salama akaanza kupigwa tena, akapigwa mawe mawe tena mpaka la ilaha illallah, mpaka vile visigino vyake vikaroa damu. La ilaha illallah. Huyu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam yamemkuta haya. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kufikisha ujumbe kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni cheo kikubwa cha utume. Mtume sallam ni katika waja bora kabisa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio Imamul Mursalin, lakini yanamfika haya. Kwa nini? Kwa sababu ya kuilingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe. Mtume salama yalipomfika haya akaondoka yeye na wale sahaba wake waliokwenda kwa pamoja, wakafika mpaka pahala fulani baina ya Makka na Taif. Pahala panaitwa Qarnul Manazil, baina ya Makka na Taif. Aywa, tamam.
نعم نعم.
Aywa. Walipofika katika sehemu hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuomba hii dua, basi kiwingu kikatanda. Kuangalia tahamaki, anamkuta malaika Jibril alayhi salam amefika, amekuja. Akamwambia, ewe Muhammad, amesikia Mola wako maneno ya watu wako kwako. Maanake wale watu si kana kwamba walikuwa wanampiga halafu kimya, maanake walikuwa wanamzomea, wanamtukana, wanamtolea maneno mabaya, maneno maovu, alimradi tena chochote wao wanamsambikizia tu. La ilaha illallah. Basi hapa malaika Jibril alayhi salam anamwambia Mtume salam kwamba hakika ya Mola wako amejua kile ambacho watu wako amekwambia, na hivi sasa amenituma pamoja nami na malaika, malaika wa majabali, malaika hawa, useme tu unachotaka kwa wale watu. Ukitaka tuwaangushie majabali mawili, maanake majabali hayo wakiangushiwa hakibaki kitu tena, itakuwa ni historia tu kwamba ilikuwepo Taif na watu wake, lakini washangamia. We sema tu, lako ni kusema tu basi. Ukisema basi wanaangamiziliwa mbali, wanakufa, wanakuwa hawapo katika ulimwengu. Lakini tumwangalie Mtume salam, kitu gani kakifanya hapa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ewe malaika Jibril, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze watu wangu kwa sababu wao hawajui wanachokifanya. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake nini? Hakupatiliza kwa kosa alilofanyiwa, hakuadhibu kwa kosa alilofanyiwa, bali amejipamba na hii sifa yake ambayo anayo, ameifanyia kazi ya kusamehe. Aliwasamehe na akawaombea dua, akasema, ewe Allah, waongoze watu wangu kwa sababu wao hawajui wanachokifanya, na mimi nataraji kutoka katika kizazi cha watu hawa wale ambao watakuja kuinusuru na watakuja kusema la ilaha illa Allah, watakuja kuinusuru dini, watakuja kusema la ilaha illallah. Natarajia mimi kutoka katika watu wale wale ambao wamenifanyia uadui mimi sasa hivi, basi wale wale katika kizazi chao watakuja watu ambao watakuja kutetea hiki hiki ambacho mimi sasa hivi ninakilingania. Huyo ndiyo Rasulullah sana, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Maanake baadaye katika watu wale wakaja kazaliwa watu ambao wakaja wakaueneza Uislamu. Kwa hivyo watazamaji wetu watukufu wa Zanzibar Cable Television, hapa tunaona mfano wa kwanza na wa juu kabisa wa kusamehe anaupiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kesi yetu hii ya kuelekea Maka na Taif. Barakallahu fik.
كذلك من نماذج العفو التي كانت رائعة وعظيمة وسطرها التاريخ، عندما دخل النبي صلى الله عليه وسلم مكة منتصرا في فتح مكة، قال لأهل مكة: ماذا تظنون أني فاعل بكم؟ قالوا: خيرا، أخ كريم وابن أخ كريم. قال: اذهبوا فأنتم الطلقاء، لا تثريب عليكم اليوم، يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. كذلك عندما كان النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة أحد وكان يمسح الدم من على وجهه الشريف صلى الله عليه وسلم، كان يقول: اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
بارك الله.
Tamam, barakallahu fikum. Wapenzi watazamaji wetu, Sheikh akiendelea katika kututajia hii mifano ambayo inapatikana katika sifa hii ya kusamehe, maanake mifano hai. Bado tupo katika cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume anatupigia mifano mitukufu na mifano mizuri ya kusamehe. Tumeona kwamba mfano wa kwanza Mtume aliuziwa alipotoka Maka kwenda, akatoka Maka akaenda Taif. Hili tayari tumeliona katika mfano wa kwanza. Ama katika mfano wa pili, kwa huyu huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunapata mfano mwingine wa afu, wa kusamehe. Wakati gani? Naam. Kama tunavyojua kwamba Mtume salama alihama Maka pamoja na masahaba, wakataka kumuua, wakampangia watu waende nyumbani kwake usiku, yote haya yakafanyiwa. Akaenda zake Madina. Kufika zake Madina wakayafanya walioyafanya maadui, yanafahamika katika sira. Lakini mwisho wa siku Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akaja akapata nusura kwa Allah, akaifungua Maka. Maka ikafunguliwa, ishakuwa dola ya Kiislamu sasa hivi Maka. Lakini ile siku ya mwanzo ya kwenda aliwakusanya wale Makureishi wote pale, akawauliza, haya niambieni mlioyafanya si mnayajua? Mlichonifanyia mnakifahamu? Sasa nyinyi mnadhani mimi nitakufanyeni nini? Maana sasa na mtu kateswa, kafanywa aliyofanywa, kanini, leo sasa hivi ashakuwa tayari yeye ndo mwenye kila kitu, kipo mkononi kwake, anachokitaka yeye anakifanya sasa. Na yule mtu aliyomtesa ndio yupo pale ashakuwa dhalili. Sasa wewe anamuuliza, haya sasa wewe si ulikuwa unajifanya jabari wewe, leo unadhani mimi nitakufanyia nini? La ilaha illallah. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza hawa, maana yake walikuwa wakimtesa Mtume na masahaba pia wote. Kwa hivyo anawauliza, nyinyi mnadhani mimi nitakufanyia nini? Basi wakasema kwa hali ya kuomba msamaha. Wakasema katika hali ya kuomba msamaha, tunatarajia kwako wewe utatusamehe, tunatarajia kwako wewe ni mtoto, ni akhi mkarimu, ni ndugu yetu mkarimu wewe, mtoto wa mtu mkarimu. Yani wanampamba pamba Mtume sallam, yani wanataja zile sifa ambazo Mtume sallam alikuwa nazo kiuhalisia. Kiujumla walikuwa wanataka wasamehewe kutokana na hali waliofikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha hapa pia ile sifa anayopambika nayo, akaidhihirisha kwa watu kwamba yeye anasifika na sifa ya kusamehe. Akawaambia, idhhabu wa antum tulaqa, haya nendeni zenu, we mshachwa huru sasa hivi, yani nendeni zenu, hamna kulaumiwa wala hamna makosa, kila mtu atafute njia aende. La ilaha illallah. Hawajaguswa hata unywele, hawajafanywa chochote kile. Maana Mtume sallam kawasamehe kabisa 100 kwa 100. Hii kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisifika na hii sifa gani? Sifa ya kusamehe. Si hapo tu, lakini tukija katika vita vya Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipangusa damu kutoka katika mwili wake baada ya washirikina wale, washirikina wa Maka, vita vya Uhud hivi, baada ya Badri na kuja Uhud. Basi baada ya Mtume salama kujeruhiwa katika vile vita, basi akiwa akipangusa damu, basi alikuwa akisema maneno, ewe Allah, ewe Allah, wasamehe watu wangu kwa sababu wao hawajui wanachokifanya. Ewe Allah, wasamehe watu wangu kwa sababu wao hawajui wanachokifanya. Hii kuonyesha kwamba Mtume salama alikuwa lengo lake kubwa, hamu yake kubwa ni kuongoka kwa ummati wake, na ilikuwa ni mstahamilivu na msamehevu kwa wingi. Kwa hivyo alikuwa akisamehe sana, na huu ndio mfano ambao unaonyesha. Maanake yupo katika ile hatua ya kudhurika, maanake anadhuriwa, maanake ndo damu zinafutwa, maanake hata kidonda kama kuanza kupoa hakijaanza, maanake ndo kwanza damu zinaanza kutoka pale. Lakini pale pale, yani kwenye machungu, kwenye daraja ya upeo wa uchungu wa yale matatizo aliyofanyiwa, ndio pale pale anasema, ewe Allah, wasamehe waja wangu, wasamehe ummati wangu, kwa sababu wao hawajui kile ambacho wanakifanya.
Tafadhali Sheikh.
ومن أروع الأمثلة التي ضربها الصحابة رضوان الله عليهم سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه، عندما خاض مسطح ابن أثاثة في عرض السيدة عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم، بنت سيدنا أبي بكر الصديق. وكان سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه ينفق على مسطح ويعطيه النفقة، فعندما سمع منه هذا القول وبرئت السيدة عائشة رضي الله عنها ونزلت البراءة من عند الله سبحانه وتعالى، إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم، سماه الله سبحانه وتعالى إفك، وهو كذب عظيم. أقسم سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه ألا ينفق على مسطح، فنزل قول الله سبحانه وتعالى آمرا سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه بأن يعيد النفقة إلى مسطح وأن يتجاوز عنه وأن يعفو عنه. قال الله سبحانه وتعالى: ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم. عندما سمعها سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه قال: يا ربي أحب أن تغفر لي، أحب أن تغفر لي، وأعاد النفقة إلى مسطح مضاعفة حتى ينال عفو الله سبحانه وتعالى ورضا الله سبحانه وتعالى وجنة الله سبحانه وتعالى.
Tamam. Barakallahu fikum. Wapenzi watazamaji watukufu wa Zanzibar Cable Television, tukiwa katika mwendelezo wa kipindi chetu hiki, Sheikh anaendelea kutupigia au kututajia mifano mbalimbali ambayo mifano hai na mifano halisi ya kusamehe katika historia ya Kiislamu. Tumeona mifano mitatu ya mwanzo aliitoa kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi anaendelea kutoja mfano wa nne kupitia kwa masahaba radhiallahu anhum, na mfano wa nne ni sahaba wetu huyu Sayyidina Abubakar radhiallahu subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake. Kama tunavyofahamu kwamba Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu alikuwa katika watoto wake alionao ni Sayyida Aisha radhiallahu anha, alikuwa ni mwanao. Sasa lilitokezea kusingiziwa uovu. Sayyida Aisha alisingiziwa uovu, na katika miongoni mwa waliozama katika kutaja jambo hili katika kusingiziwa alikuwemo huyu anaitwa Al-Mistah, Mistah alikuwemo huyu katika hao. Sasa Sayyidina Abubakar huyu mtu alikuwa akimfadhili, maana yake alikuwa anampa chochote kitu katika kumsaidia kimaisha, alikuwa akimsaidia kimaisha kwa sababu alikuwa hali yake ni duni, hali yake ni ya chini. Sasa Sayyidina Abubakar baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuteremsha utakasifu au maana yake ule kutokuwa na kosa lolote Sayyida Aisha, Bibi Aisha, maana yake Qur'ani imekuja ikasema na wale ambao wamekuja na uzushi, ifkun, uzushi, basi ni kundi tu miongoni mwenu, ni kundi tu miongoni mwenu. Maana yake Qur'ani imekuja kudhihirisha na kuthibitisha kwamba Bibi Aisha alikuwa hana kosa lolote, bali watu tu walizusha na kwa malengo yao wenyewe, kwa malengo yao ambayo wenyewe wanayafahamu. Kwa Bibi Aisha hana kosa. Kwa Sayyidina Abubakar alipojua kwamba na huyu anamfadhili, alafu licha ya kumfadhili malipo yake anamsingizia, yani anaendelea kueneza mabaya kutoka kwa yule mtoto wa yule ambaye anamfadhili ambaye ni Sayyida Aisha. Sayyidina Abubakar akaapa akasema, hapana, mimi kuanzia leo simsaidii tena huyu, ananifanya mambo haya bwana, hata siku moja sitomsaidia. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, akamwambia wala ya'tali ulul fadli, maana yake wale wenye nafasi, wenye cheo au wenye chochote kitu wasiape nini? Kuwapa watu wa karibu au kuwapa maskini, basi wanatakiwa wasamehe, kwani wao hawapendi Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe.
Sayyidina Abubakar alipokuja kusomewa aya hii, alipoisikia aya hii, basi moja kwa moja akasema hakika mimi ninapenda Allah anisamehe. Basi akarudi pale pale, maana yake akamsamehe yule mtu, hatimaye akarudi kama mwanzo alivyokuwa anafanya nini, alivyokuwa anatoa kwa nani, anatoa kwa Mistah, maana yake alivyokuwa mwenyewe akimpa ule msaada na akimsaidia. Kwa hivyo kamsamehe. Kwa huu ni mfano ambao Sheikh ameupiga kuonyesha namna gani masahaba walikuwa wakipambika na sifa hii ya kusamehe. Naam, afwan Sheikh al-Karim, maana 5 دقائق إن شاء الله، لذا نستمر ويمكن نقصر قليلا إن شاء الله.
بارك الله فيك. كذلك سيدنا علي زين العابدين رضي الله عنه ضرب لنا مثالا رائعا عندما كان يجلس مع الضيوف وجاءته جاريته وكانت معها قارورة وفيها مرق حار، فوقع هذا على سيدنا علي بن زين العابدين رضي الله عنه، فقالت الجارية لسيدنا علي زين العابدين رضي الله عنه: والكاظمين الغيظ. فقال: كظمت غيظي. فقالت له: والعافين عن الناس. قال: عفوت عنك. قالت: والله يحب المحسنين. قال: أحسنت إليك، اذهبي فأنت حرة لوجه الله. وهذا مثل رائع لعفوه رضي الله عنه وأرضاه. بارك الله.
Shukran. Wasikilizaji wetu watukufu, tukiwa ukingoni wa kipindi chetu hiki, Sheikh ametaja mfano mwingine hapa kutoka kwa huyu Ali Zain al-Abidin radhiallahu anhu kwamba huyu alikuja yule mtumishi wake au kijakazi wake au mfanyakazi wake alikuja katika, alikuwa ana mafuta hivi, mafuta moto katika chupa. Alipokuja bahati mbaya yale mafuta yakaja yakamwangukia, yakamwagikia huyu Ali Zain al-Abidin. Kumwangukia, basi moja kwa moja yule mfanyakazi au kijakazi akajua kwamba hapa kuna kitu, maana yake mafuta moto si mchezo, si masihara, alafu kamwagia yule ambaye amemiliki. Basi moja kwa moja akakumbuka aya, akamwambia walkadhimina alghaidh, yani wenye kuficha hasira zao. Maana yake anamtaka kwamba hasira zako zifiche, usije tena hakadha. Kwa hivyo akasema nimeficha na mimi hasira zangu. Maana yake yule aliyoambiwa na alikuwa ni katika wasomi watukufu kabisa. Akasema nimeficha hasira zangu. Akaendelea akamwambia walafina anin nas, huyu kijakazi akasema walafina anin nas, maana yake anasoma katika ile aya ambayo tumeitanguliza, walafina anin nas, wanaosamehe watu. Akasema pia nimesamehe. Akasema tena yule kijakazi akasema wallahu yuhibbul muhsinin, Allah subhana anawapenda wenye kufanya ihsani. Basi yule akasema kwamba nishakuacha huru kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kamwacha huru. Kwa hivyo hii ni mfano mwingine huu wa kusamehe. Huu ni katika mfano mwingine wa kusamehe. Wasikilizaji wetu watukufu, watazamaji wetu watukufu wa Zanzibar Cable, kwa vile tupo ukingoni wa kipindi chetu hiki, tutamtaka shekhe wetu kwa dakika hizi mbili tatu zilizobaki au kama mbili hivi, atutajie faida mbili tatu ambazo zinapatikana katika kusamehe, ili inshallah baadaye tuhitimishe kipindi chetu. Afwan Sheikh al-Karim, nuridu minkum an tadhkura lana ba'd al-fawaid wa thamarat lil'afu, daqiqatayn kadha hatta nukamil inshallah halaqatana.
نعم.
Barakallahu fikum.
فائدة العفو أن العفو أولا هو من صفات المتقين، كما ذكر الله سبحانه وتعالى في سورة آل عمران: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. كذلك أن العفو يجعل الإنسان له العزة والكرامة العالية. قال النبي صلى الله عليه وسلم: وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا. فالعفو يجعل الإنسان له العزة والكرامة، ومن تواضع لله رفعه الله. هذا هو بقية الحديث. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما نقصت صدقة من مال، وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا، وما تواضع عبد لله إلا رفعه الله سبحانه وتعالى. بارك الله فيك.
Jazakumullah khair. Wapenzi watazamaji wetu watukufu, Sheikh tulimuuliza swala hapa la kututaka atufahamishe faida ambazo zinapatikana katika kusamehe. Akatutajia faida mbili hizi. Katika faida ambazo zinapatikana katika huu kusamehe ni sifa, yani sifa katika sifa za waumini. Katika faida za kusamehe ni sifa katika sifa za waumini, kama tulivyoona katika ile aya ambayo tumeitanguliza kule ya kuonyesha kwamba kimbilieni katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pepo ambayo ni pana, wameandaliwa wacha Mungu, wameandaliwa wacha Mungu. Katika sifa za wacha Mungu wanasamehe. Katika sifa za wacha Mungu zilizotajwa pale, miongoni mwazo ilikuwa ni nani? Yani zimo ile ambaye anasamehe. Kwa hivyo mtu ambaye atasifika na sifa ya hii, maana yake atakuwa ni mcha Mungu, atapata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni katika faida kubwa hii, maana yake kuwa ni sababu ya mtu kuingia peponi. Kwa hivyo tunapaswa kila mmoja tusiwe nyuma katika kujipatia faida hii. Hii ni faida kubwa kabisa. Kwa hivyo tunapaswa kushikamana na kusamehe ili na sisi tufaidike na hili pia. Tamam. Jingine pia wasikilizaji watazamaji watukufu, ya katika kama ni faida ya kusamehe ni mtu akisifika, au katika faida ya kusamehe ni al-izza, utukufu, wal karama. Maana yake kwa mtu awe anakuwa ana daraja ya juu, anakuwa ni mtukufu mtu huyo, lakini vile vile anakuwa na thamani, anakuwa na thamani mtu huyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja hili kwa maana mtu hapambiki na sifa ya kusamehe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamzidishia utukufu na anamzidishia thamani mtu huyo. Na ndio katika hadithi hakuna yeyote ambaye atanyenyekea kwa ajili ya Allah isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampandisha daraja. Kwa hivyo mtu hapaswi kuwa na kiburi akasema haiwezekani kwa aliyonifanyia mimi simsamehe katwa silani. Asiseme hivyo. Angalie hii mifano ambayo tumeiona hapa, watukufu kabisa hawa. Mtume sallama alikuwa ni mtukufu kabisa, masahaba radhiallahu anhum ndio hivyo hivyo, kina Ali Zainul Abidina nao pia ni katika mabwana wakubwa hawa. Hawa wote wamekoswa lakini wamesamehe. Sasa asiyekuwa hawa wengine, manake kusamehe ni bora zaidi kwao. Sote tunataka fadhila na ubora na utukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sote ni binadamu, ni wapungufu na tuna makosa, tunafanya makosa kila aina. Kama vile ambavyo tunapenda sisi tusamehewe na sisi tuwasamehe wenzetu, hakadha. Ndio kule Sayyidina Abubakari katika ile Qur'ani imekuja hivi, ala yuhibbuna yaghfiru Allahu lahum, hivi wao hawapendi Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe nao pia, hivi hawapendi Allah akusameheni. Sayyidina Abubakar akasema mimi napenda kusamehewa, akasamehe. Kwa hiyo nasi ndio tunaambiwa hivyo hivyo, mwenzako kwa kukosa, wewe hupendi Allah kusamehe naye makosa yako uliyofanya, umemfanyia binadamu mwenzako au leo mkosea Allah, hupendi. Hakuna binadamu aliyekuwa hapendi yeye kusamehewa na Allah. Kwa hivyo ndio hivyo hivyo, nasi tunatakiwa tuwasamehe wenzetu, na tukiwa tuna tabia hii ya kusameheana, hii mikwaruzano ya katika jamii ambayo inatokezea na magomvi yataondoka, kwa sababu kule kutokusamehe itapelekea mtu kujenga chuki na mwenzake, itampelekea watu kuwekeana mabifu, hatimaye tena itakuwa jamii ya watu wanaoishi kutakiana mabaya baina yao, itakuwa hakuna raha baina yao, hakuna mashirikiano, na hii itakuwa wameingia katika sehemu iliyokuwa mbaya kabisa. Kwa hivyo watazamaji wetu watukufu, haya aliyoyasema Sheikh wetu ni mambo makubwa kabisa, ni mambo matukufu na ni mambo bora ambayo tunatakiwa kushikamana nayo, na ndio kufanikiwa kwetu katika dunia hii na kesho akhera. Mtu asije akakoswa kidogo tu akasema atanijua mie nani huyo, ananisikia tu, hanifahamu mie, nitamuonyesha. Si maneno ya kuyasema hayo. Sema huyu ni binadamu kakosea, kwa hivyo anastahiki kurudi katika haki, anastahiki kurudi katika sawabu, na mimi nastahiki kumsamehe kwa sababu hakijui anachokifanya, kama Mtume alivyokuwa akiwaambia wale washirikina walikuwa hawakijua wanachokifanya. Kwa hivyo nasi tunatakiwa tujipambe na tabia hizi, tusiwe na zile tabia za kuhemkwa, za kuadhibu, atanifahamu, atanijua, atanikoma. Hizi tabia hazipaswi mtu kuwa nazo, kwa sababu tabia hizi zinatokana na nafsi na shetani tu, nao ni maadui kwetu, tunatakiwa tujitenge nao. Watazamaji watukufu, tuwekeni hapa, muda umetuacha mkono na muda ni ukuta, hatupasi kushindana nao kwa sababu utatuangusha. Kwa hivyo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuja kuonana katika kipindi kijacho, lakini kabla hatujamaliza itakuwa hatujafanya haki ikiwa hatutomtaka shekhe akuageni ili tuondoke aliyakuwa ni wenye kuaga. Nitamtaka shekhe akuageni, halafu tena tutaomba dua kwa pamoja, hatimaye tena inshallah tutakuageni kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikhuna al-Karim, nuridu minkum an tuwaddia al-mushahidin al-akarim inshallah.
بارك الله فيك. نعم. بارك الله فيكم. أخيرا نقول إن هذه الصفة يعني إذا تحلينا بها يسود في المجتمع الأمن والأمان والاطمئنان، مجتمع لا يكون فيه غل ولا حقد ولا حسد ولا بغضاء ولا ضغينة، مجتمع يسوده السلام، يسوده العفو، تسوده المحبة، يسوده الاطمئنان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وبارك الله فيكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
بارك الله فيكم.
Wapenzi watazamaji wetu watukufu, shekhe wetu ametuaga, lakini ametuaga na nasaha. Nasaha alizosema kwamba kujipambe na hii tabia ya kusamehe, kwa sababu jamii ambayo itapambika na tabia hii ya kusamehe, basi jamii hiyo itasifika au itaenea baina yao amani. Itaenea baina yao amani, kutakuwa hakuna hikdi baina yao, hakuna bughdha baina yao, hakuna kufanyiana uadui baina yao, hauna kufichiana chuki baina yao. Maanake mapenzi yataenea baina yao, wataishi katika hali iliyokuwa nzuri, hali njema, watakuwa ni wenye kushirikiana na kushikamana na kufanya mambo yao kwa pamoja, na ndio kufanikiwa kwao. Kwa hivyo inshallah tunapaswa sisi pamoja nanyi watazamaji wetu watukufu kushikamana tabia hizi ili tufanikiwe hapa duniani na kesho akhira, tushikamane kwa pamoja mkono kwa mkono hadi peponi. Watazamaji watukufu, inshallah taala tutakuja kuonana katika kipindi kinachofuata. Shukrani za dhati baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunazitanguliza kwa waandaaji wa vipindi vyetu hivi. Tunamshukuru sana Sheikh wetu na mlezi wetu na mwalimu wetu Sheikh Samir Zulfikar pamoja na uongozi mzima wa Mahad Al-Junaidi Al-Islami. Vile vile hatutoacha kumshukuru yule ambaye ametukaribisha katika ukumbi huu, mkurugenzi wa Zanzibar Cable Television pamoja na wafanyakazi wote kwa pamoja. Lakini vile vile hatutoacha kuwashukuru wale wenzetu ambao wapo pamoja nasi studio muda huu katika kuhakikisha ewe msikilizaji watukufu unatuona katika hali iliyokuwa bora na iliyokuwa nzuri zaidi. Insha Allahu taala tutaonana. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wal afwa minkum. Sheikh, nuridu minkum dua.
بارك الله فيك. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Amin.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت.
آمين. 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 آمين.
إنك تقضي سبحانك بالحق ولا يقضى عليك.
آمين.
إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت.
آمين.
تباركت ربنا وتعاليت.
آمين.
فلك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أنعمت به علينا وأوليت.
آمين. آمين.
نستغفرك يا ربنا ونتوب إليك، ونؤمن بك ونتوكل عليك.
آمين. آمين.
اللهم ارفع عنا البلاء، ارفع عنا الوباء، وارزق يا ربنا مرضانا الشفاء.
آمين. آمين.
وفق أطباءنا يا ربنا للدواء.
آمين.
اللهم اغفر لنا ما قدمنا، وما أخرنا، وما أسررنا، وما أعلنا، وما أنت أعلم به منا.
آمين. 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 آمين.
احفظ بلادنا وبلاد المسلمين من كل مكروه وسوء، برحمتك يا أكرم الأكرمين.
آمين. آمين.
وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
أحسنت.
صلى الله وسلم وبارك على بارك الله فيكم.
بارك الله فيكم. جزاكم الله خير إن شاء الله.
بارك الله فيكم.
أكرمكم الله. آمين.
بارك الله فيكم. أشكركم. بارك الله فيكم.
آمين.
بارك الله فيكم. بارك الله.